Karibu mtazamaji katika makala hii kuhusiana na ziara ya Rais Jakaya Kikwete hapa nchini China, ziara ambayo imemchukua takriban siku 6. Katika ziara hii akiwa amepiga kambi katika jengo hili, Rais Jakaya Kikwete amefanya shughuli kadha wa kadha zikiwemo kukutana na watu mbalimbali, taasisi na mashirika, ambapo kama ilivyo kawaida yake anazungumza nayo kuhusiana na fursa ambazo Tanzania inaweza kunufaika kiuwekezaji na Watanzania wakapata maisha bora. Fuatilia makala hii ili uweze kuona shughuli moja baada ya nyingine juu ya nini Rais Kikwete alikifanya na manufaa ambayo Watanzania watayapata. Makala hii itaangazia baadhi ya shughuli za Rais Jakaya Kikwete alipozungumza na kampuni za China zilizo tayari kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo hapa nchini Tanzania. Miradi hii ni ile ambayo kwa miaka mingi haikutekelezwa kutokana na changamoto ya kukosa fedha, kukosa utaalamu na teknolojia na kukosa wadau wa kuitekeleza. Moja ya miradi hiyo ni uboreshaji wa Benki ya Rasilimali Tanzania TIB, ambapo Rais Kikwete amekutana na viongozi wa Benki ya Maendeleo ya China na Benki ya Maendeleo ya China kwa ajili ya Afrika na kuzungumza nao namna vyombo hivyo vitakavyoweza kushirikiana na Benki ya Rasilimali Tanzania ili kuwezesha utendaji kazi wake. Katika utangulizi wake, Rais Jakaya Kikwete ameeleza kuwa Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo kati ya nchi masikini 48 duniani zikiwemo 38 za Afrika, imekuwa ikifanya juhudi kubwa za kukabiliana na umasikini huu na imeanza kupata mafanikio makubwa kudhibiti mfumuko wa bei ambao kwa sasa ni asilimia 6.5. Sekta ndogo ya fedha imekuwa kwa kiwango kizuri na uchumi unakuwa kwa asilimia 7. Ameongeza kuwa pamoja na mafanikio haya ya kupambana na umasikini, bado Tanzania inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta ya kilimo na viwanda, sekta ambazo inahitaji kushirikiana na wadau wengine kuziimarisha.
To develop the agricultural sector, to develop the industrial sector.
Ili kuendeleza sekta ya kilimo na kuendeleza sekta ya viwanda, hali yetu ya kifedha sio nzuri. Tulichokifanya, tumekuwa tukiiboresha benki ya rasilimali. Benki hii ilikuwepo hata kabla sijawa rais, lakini ilipata matatizo, ikapoteza mwelekeo, japokuwa haikufa. Nilipoingia madarakani kwa rais, nilisema lazima tuwe na benki ya rasilimali na tukaanza kuifufua upya. Hatukuweza kuifufua kwa kiwango kikubwa, lakini tumefanya kwa uwezo wetu na sasa tuna benki ya rasilimali.
It was established long before I came into office.
Mwezi Disemba mwaka 2014 benki hii itapata hati ya kwa benki ya rasilimali kutoka Benki Kuu.
I appointed Peter Noni from the central bank, was an economist with the central bank. I said, you
Nimemteua Bwana Peter Noni kutoka Benki Kuu ya Tanzania na kumtaka aanzishe benki hii ya rasilimali. Amefanya kazi nzuri na ningependa awe kijana zaidi ili awepo muda mrefu zaidi. Benki imekuwa hai zaidi, lakini tunahitaji kuiwezesha zaidi kwa kuongeza mtaji ili iweze kuisaidia nchi kuendeleza sekta ya viwanda. Tumeamua pia kuitumia benki ya rasilimali kuisaidia sekta ya kilimo kwa kuanzisha dirisha la kusaidia kilimo. Pia tuna mpango wa kuanzisha benki ya kilimo ili benki hii ya rasilimali ibaki kwenye viwanda na utalii, na hii ya kilimo ishughulike na kilimo tu.
come back to life.
Benki ya rasilimali TIB imeanza, lakini benki ya kilimo ndio ipo mbioni kuanza, na tayari nimewateua wafanyakazi wa mwanzo. Kwa hiyo kwa benki hizi mbili ndio maana tumekuja kuongea nanyi ili muweze kutusaidia kuziimarisha ili ziweze kuwa benki zitakazosaidia kuimarisha kilimo na viwanda kwa ajili ya uchumi wa Tanzania.
Job of assisting the country develop the industrial sector.
Mazungumzo haya yamekuwa na mafanikio makubwa, na mkurugenzi mkuu wa Benki ya Rasilimali Tanzania TIB Peter Noni amefafanua kuwa kuna matumaini benki hizi mbili za China zitashirikiana na TIB kukabili changamoto zilizopo.
Kwa hiyo kuna masuala ambayo sasa sisi kama benki ya TIB na hawa China Africa Development Fund tutakutana tuweze kuzungumza ili tuweze kuona ni kwa jinsi gani tuweze kushirikiana, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba kunaweza kukawa na mafanikio. Kwa ujumla kuna mwelekeo kwamba kunaweza kuwa na mafanikio. Jambo jipya ambalo nimelipata ni kwamba Wao sasa hivi wanaenda zaidi na wangependa kuwekeza zaidi fedha zao kwenye miradi kwa njia ya kibiashara. Wanapenda serikali isiwekeze hela moja kwa moja kwenye miradi, na fedha zao wangependa zitumike kusaidia wawekezaji binafsi ambao wanakuja kuwekeza. Wanachokiona wao ni kwamba mitaji ya serikali isiingie kwenye shughuli za kibiashara na kuzorotesha uwekezaji wa kibiashara. Maeneo ya kibiashara wawekeze watu wa wafanyabiashara, isipokuwa serikali iweze kusaidia kuweka mazingira mazuri, na pale ambapo wana mapungufu kuwekeza fedha kidogo ili watu binafsi waweze kutekeleza miradi hiyo. Kuna fedha nyingi ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili hiyo kutoka kwenye sekta binafsi, na wangependa hizo fedha zitumike, tusitegemee tu fedha kutoka kwenye serikali kuu.
And finally reaches Duan. And through this one, and we connect both the Indian Ocean and the Atlantic Ocean.
Shughuli nyingine aliyoifanya Rais Jakaya Kikwete ni kuzungumza na mwenyekiti wa kampuni ya China Railway Group Limited Bwana Lin Changjin kuhusu mpango wa ujenzi wa reli ya kati inayoanzia Dar es Salaam hadi Kigoma kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge. Katika mazungumzo haya, Changjin amemweleza Rais Kikwete kuwa kampuni yake yenye mtaji wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 90 na ambayo imejenga zaidi ya kilomita 100,000 za lami nchini China ipo tayari kujenga reli hiyo.
And we are number 12, number 13 among the 500 biggest company in China.
Kampuni yetu ni ya 13 kati ya makampuni 500 ya ujenzi nchini China. Tuna shughuli nyingi tunazozifanya, lakini kubwa zaidi ni ya ujenzi. Sisi tumejenga theluthi mbili ya reli zote za China ambazo ni sawa na zaidi ya kilomita 100,000. Tumejenga 10% ya majengo yote ya hapa China. Tumejenga 50% ya barabara zote za mjini hapa China.
And our variety of business, our main business is the construction and design and the infrastructure, and also as well as the finance development and also the mineral development itself.
Tunafanya kazi katika nchi 58 barani Afrika tukijihusisha na ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege na majengo. Lakini kwa Tanzania sisi ndiyo kampuni iliyojenga reli ya Tazara kwa sehemu kubwa mwaka 1960. Kwa hiyo kampuni yetu inataka kujenga reli kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, na tutajenga kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, na kisha tutajenga kutoka Tabora kwenda Kigoma na kutoka Tabora kwenda Mwanza.
You know now the total length of running railway line in China is around more than 100,000 kilometers in China, and we have built two-thirds of all the running railways in China.
Matarajio yetu ni kuwa reli hii itakuwa imeunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic, na hivyo nchi za Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda zitakuwa zimeunganishwa na reli hii.
And you know the total running net of China, the railways, railway lines is more than 100,000 kilometers.
Katika ujumbe wake kwa kampuni hii, Rais Kikwete ameukosoa mpango wake wa kutaka kujenga reli ya kati kwa kipande cha kuanzia Dar es Salaam hadi Dodoma na kuanzia Tabora hadi Kigoma, na badala yake ameitaka ijenge kuanzia Dar es Salaam hadi Kigoma ama ianzie Dar es Salaam hadi Tabora, kwani tofauti na hivyo itakuwa hakuna muunganiko wa reli bora.
You cannot say you build Dar es Salaam Dodoma and then Tabora Kigoma. I said, what happens in between?
他说，如果你这个先做两头的话，那么中间这一段怎么弄？
Your excellence, it depends on the investment. If we have enough investment, we can do this same time.
No, look here. No. I'm saying this is not the truth.
Yeah.
If you want to do standard gauge, Dar es Salaam, Dodoma, and then you do standard gauge, Tabora, Kigoma, this railway is worthless.
Yeah.
Because the train has got to travel from Dar es Salaam to Kigoma.
Yeah. That's okay. That's okay.
So how do you do Dar es Salaam, Dodoma, Tabora, Kigoma, and then leave Tabora, Dodoma?
这个只能贯通，先 把中
How does the train get there?
OK，that's good idea.
部这个贯通，那边不都没关系。
It's not a good idea. It's just reasonable.
不，这个完全可以看我们修建的这个数
总统是个专家。
You are the expert.
据。
Kufuatia mazungumzo haya, nimezungumza na Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe kuhusu namna gani Tanzania itanufaika endapo kampuni hii itafanya kazi hii ya ujenzi wa reli ya kati pamoja na makubaliano mengine yaliyofikiwa.
Lakini mbali na hii reli tulionayo, tuna lengo la kujenga reli mpya ya geji pana ambayo itafuata kwenye ukanda ule ule wa reli kwenda mpaka Kigoma, kwenda mpaka Mwanza, kwenda Mpanda mpaka Karema, kutoka Vinza mpaka Msongati Burundi, na kutoka Ruvu kuelekea njia ya Tanga. Sasa hiyo ndio lengo kubwa tunalofanya, na tunatafuta sasa hivi pesa Na wajenzi. Ndio maana mlioona nao China Railway nao wanahangaika kuangalia kama wanaweza kupata fursa ya ujenzi wa hiyo reli. Hapa swala hapa ni pesa, sio ufundi wa kujenga. Kujenga tunaelewa, China Railway wamejenga robo tatu ya reli zote za Uchina na wana miradi duniani kote. Hilo hatuna wasiwasi. Sisi swala letu hapa ni pesa ya kujengea. Tunahitaji zaidi ya dola bilioni 7 kuweza kumaliza mtandao wetu wa reli ya kati, na vile vile dola kama milioni 6, bilioni 6 kwa ajili ya reli ya kusini na ya kaskazini, ile ya Tanga mpaka Musoma na Mtwara mpaka Mbamba Bay. Tuna miradi tayari inayoendelea. Kwa mfano reli ya kati, tumetumia utaratibu mpya kabisa wa kuhamasisha mabenki yachangie pesa kwa ajili ya ujenzi wa hii reli. Tunaita ni EPC. Lakini sio hivyo tu, tukishapata mabenki, na kuyapata mabenki sio rahisi, inabidi lazima uwe na mshauri mwelekezi ambaye anaweza akahamasisha mabenki yakachangia pesa. Utaanzia wapi? Na hiyo tunataka tuinusuru nchi isiyo na mzigo wa kubeba ili deni. Inabidi zitengenezwe nyaraka ambazo ni bankable, bankability ya project, yani ni mradi ambao unaweza kuvutia mabenki. Ndio maana tumetafuta kampuni moja kubwa sana duniani inaitwa Rothschild.
Kando ya mazungumzo haya, Rais Jakaya Kikwete amezungumzia nia yake ya kuhakikisha anaboresha reli ya kati na juhudi zilizofanyika ikiwemo kukutana na kampuni mbalimbali duniani ikiwemo kampuni hii ya China kwa ajili ya kutekeleza mradi huu mkubwa.
Sasa kwa reli ya kati tuna mipango sasa ya kuitoa kwenye kuwa ni reli nyembamba kuwa na kwenye geji ya kimataifa, ma standard gauge. Sasa kwenye hilo ndio tuna mipango, tuna mazungumzo na watu mbalimbali wakiwemo na Wachina na namna kushirikiana katika kuwezesha ujenzi wa reli ile. Nadhani kwenye mwezi ujao hivi tukirudi tu tutakamilisha na kuelewana juu ya sasa tunakwenda vipi. Nadhani baada ya hapo tutawaeleza Watanzania tunakwenda nalo vipi. Na kuna maeneo ambayo Wachina wako tayari kutusaidia. Kuna maeneo na tuna watu wengine tutasaidiana nao kwenye hilo. Nadhani tukirudi katika wiki ya kwanza ya Novemba tutakuwa tumepata sura kamili na tutaeleza tunakwenda nayo vipi, lakini shabaha yetu ni kwamba lazima tuanze mapema mwaka ujao, kama sio kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tuanze tuwe na kitu kinachoeleweka sasa juu ya namna tutakavyokwenda katika kujenga upya reli hiyo, kuifungua. Na pia kuna mpango wa reli ya Tanga Moshi, Arusha, iko dhana ile ya kwenda mpaka Musoma. Tunataka kujenga reli kule kusini ili tuchukue makaa ya mawe ya Mchuchuma na Ngaka, lakini pia tuna chuma cha pua pale Liganga, na pia tuna mpango wa kujenga reli naye Wachina ni miongoni mwa nchi ambazo tumekuwa na mazungumzo nao juu ya kusaidiana kujenga. Kwa tunazo zile reli tatu hizo ambazo na Wachina nao wana nafasi yao, lakini tunaeleza kwa undani zaidi tunaoshirikiana nao kwa namna gani.
Kampuni nyingine iliyofanya mazungumzo na Rais Jakaya Kikwete juu ya uwekezaji wake Tanzania ni kampuni ya China National Offshore Oil Company. Pamoja na kufanya mazungumzo na kampuni hii, Rais Jakaya Kikwete na ujumbe wake wametembelea ofisi ya kampuni hii na kupata maelezo juu ya uzoefu wake na nguvu zake katika kuwekeza kwenye sekta ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi. Kampuni hii ikiwa na sifa ya kuwa na mtaji mkubwa na vifaa ikiwemo meli 42 za kuchoronga miamba ya gesi na mafuta, imeonyesha jinsi ilivyofanikiwa kwa kazi hiyo duniani na sasa imeomba kupatiwa vitalu vya gesi hapa nchini Tanzania.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anaeleza kuwa ni matumaini ya wizara yake kuwa kwa mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania na China, kampuni hii inaweza kuwa msaada mkubwa katika safari ya Tanzania kujenga uchumi wa gesi.
Tuna vitalu vingine viwili ambavyo viko chini kabisa karibu na Msumbiji. Hivyo vitalu wa Tanzania wakikumbuka vizuri, niliwahi kuambia kwamba kazi ya TPDC haiwezi kuwa ya kutoa leseni tu na kusimamia makampuni mengine na kuwa mbia mdogo mdogo. Tunayo TPDC yetu, tunataka tuisuke iwe ni kampuni kubwa kweli kweli kati ya makampuni ya Afrika na duniani kwa upande wa mafuta na gesi. Kwa hiyo tukaiwezesha kwa kuipatia vitalu viwili ambavyo vimepakana na Msumbiji. Kwa hiyo katika hivyo vitalu viwili wameelezwa watafute kampuni ambayo wataingia nayo ubia, na hiyo kampuni itawawezesha wapate mitaji ya kuwekeza, na hiyo kampuni itawawezesha wapate teknolojia ya kisasa ya kutafuta na kuendeleza mafuta na gesi. Na kampuni mojawapo tuliyoichagua sisi ni hii CNOOC ya China, ambayo ina uwezo wa kifedha na una uwezo wa teknolojia. Kwa hiyo muda sio mrefu, nadhani ifikapo mwishoni mwa mwezi ujao watakuwa wamekubaliana, na inavyoonekana ni kwamba kazi ya kutafuta mafuta na gesi katika vitalu vipya inaweza ikaanza mwaka kesho. Kwa hiyo haya nayo ni mafanikio makubwa kwetu na ni mafanikio makubwa sana kwa ziara ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kupata kampuni kama CNOOC ambayo ni kati ya makampuni 7 makubwa duniani kuja kuwekeza nchini mwetu ni kitu cha faraja kubwa. Na isitoshe Wachina ni rafiki zetu, ni ndugu zetu. Sasa urafiki wetu tunazidi kuweka kwenye mambo ya kiuchumi zaidi kuliko kwa mambo ya kisiasa peke yake.
Wakati juhudi za Rais Jakaya Kikwete zikiendelea kutafuta namna gani Tanzania na Watanzania watanufaika kwa kiasi kikubwa na rasilimali ya gesi na mafuta, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo pia amezungumzia hali inavyoendelea katika miradi iliyopo hapa nchini.
Utafutaji wa gesi unaenda vizuri sana. Nadhani ndugu zangu wa Tanzania wamenisikia mara kadhaa nikasema tulikuwa tumegundua gesi ya kiasi cha futi cha ujazo trilioni 50.5. Lakini hivi juzi gesi imegundulika tena. Sasa hivi kiasi cha gesi tuliyoigundua nchini mwetu ni trilioni ni futi za ujazo trilioni 53.2. Hii ni gesi nyingi kweli kweli, na tuseme kwamba kila baada ya miezi mitatu minne tunagundua gesi nyingine. Lakini huko tunakoelekea, hasa kule karibu na Msumbiji ambapo wenzetu wa Msumbiji wamegundua gesi nyingi, huko tutapata gesi nyingi, na huenda kuna dalili zinaonyesha kwamba na mafuta yanaweza kuwepo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu hayo mafuta yapatikane. Lakini kwa sasa ambacho tunacho kwa wingi cha kuweza kusaidia uchumi wetu ni gesi nyingi tuliyoigundua. Na ndio mara kwa mara ninasisitiza kwamba Watanzania sasa tunaingia kwenye uchumi wa gesi, na uchumi wa gesi ndio utatuondolea umaskini tulionao. Sasa kinachofuata ni kwamba ujenzi wa bomba, ndugu zangu wa Tanzania, ni kitu cha faraja sana. Ujenzi wa bomba unaenda vizuri na utakamilika hivi karibuni. Mwisho mwezi ujao tunaenda kusimika ile mitambo ya kusafisha gesi. Tutaisimika Songosongo na mingine itaenda kuwekwa kule Madiba Mtwara. Sasa hii mitambo yote itafungwa mwezi ujao Novemba. Desemba kazi itakamilika, na mipango ni kwamba ifikapo mwanzoni mwa mwaka kesho tunaanza kuona gesi inapita kwenye bomba letu jipya, ndio tunaanza kufanya majaribio, na Mungu akipenda tunaanza kuitumia gesi yetu mwakani mwanzoni.
Pamoja na kwamba kumekuwa na mazungumzo na taasisi mbalimbali za China kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo hapa nchini Tanzania, Matumaini ya kufanikiwa ama kutekelezwa kwa miradi hii yametiliwa mkazo katika mazungumzo ya Rais Jakaya Kikwete na viongozi wakubwa wa China, akiwemo rais wa taifa hili la pili duniani kwa uchumi mkubwa unaofikia dola za Marekani trilioni 9, Mheshimiwa Xi Jinping.
Kwa hiyo ziara ilikuwa ya mafanikio, mafanikio kwa maana kwamba tumekuja kusherehekea miaka 50, lakini tumekuwa na mazungumzo sasa ya programs zetu mbalimbali za ushirikiano kati ya China na Tanzania. Tumekuwa na mambo kadhaa ambayo tumewaomba waendelee kusaidia. Tulikuwa na orodha ilionekana kama orodha ndefu nilipokuwa nazungumza na waziri mkuu pale, lakini tulipokwenda kwa rais pale tukapata majibu kwamba kila kitu tulichokiomba wamekubali. Wamekubali. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni ziara ya mafanikio makubwa, kwa maana yale mambo makubwa yaliyotuleta kuhusu maendeleo yetu ya nchi yetu, namna kuendelea kupata misaada ya maendeleo kutoka China yamekubaliwa. Kwa hiyo nasema kwamba kwa China tumekuwa na mafanikio.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa sehemu hii ya pili ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete alipokuwa nchini China. Bila shaka mtazamaji utakuwa umejionea mwenyewe juhudi kubwa zinazofanywa na rais kuhakikisha Tanzania inanufaika kwa rasilimali zake kwa mtindo wa kushirikisha wadau mbalimbali katika kutekeleza miradi. Nikitaraji kukutana nawe tena katika makala ijayo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.